Kweli unaongea jamani, yani makubwa, yani tokea nimekuwa mkubwa eh. Yani tokea nimefanyeje kweli, tokea nimezaliwa hadi umri niliofikia, kusema ukweli sijawahi kuona maajabu kama haya. We mtoto, na umejuaje kuwa mimi ni bibi yako? Halafu mimi nilikuja kukuona ile siku umezaliwa, we unakumbukaje haya yote? Hivi unajua nilikuwa siamini, alikuwa ananiambia eti mtoto wangu ana uwezo wa kuongea. Nikajua tu huyu chizi itakuwa tayari kashaanza kueuka kabisa mazima mazima, kumbe ni live eh? We mtoto wewe, kusema kweli ni kitu cha ajabu sana. Umewezaje kuzungumza? Nikwambie tu kweli, hata mimi kwa kweli nimeanza kuogopa nisije kuwa mnafiki. Jamani.
Bibi, sasa mbona unaanza kusema hivyo tena? Usiniogope tafadhali. Mimi mwenzako nimefurahi sana kukuona. Usinifanyie hivyo, usiwe kama mama. Huwezi amini bibi, yaani mama tokea amenizaa haja hata kunigusa. Haja kabisa. Yaani huwa ananiangalia tu kama movie. Yaani mamangu kwa kweli simuelewi, lakini kuna jambo moja nimekunoti. Umesema mamangu ni chizi, lakini sio chizi bana. Unajua hata mimi mwanzo nilikuwa nahisi hivyo, lakini mamangu sio chizi. Sema yeye huwa ana tabia ya kuona watu ndio machizi, lakini anajiona yeye ni mtu mwenye akili. Bibi, hivi kweli mtu anaweza kumwogopa mtoto aliyemzaa? Ushawahi kuona hicho kitu bibi? Bibi, naomba kwanza uniambie hilo jambo. Ushawahi kuona? Yaani mtoto umbebe miezi 9, usukume, ujifungue salama kabisa. Tena wakati unajifungua unakuwa unaomba Mungu, e Mungu nisaidie mwanangu atoke salama. Halafu mtoto anatoka salama unashindwa hata kumbeba. Ushawahi kuona vitu kama hivyo jamani? Kusema kweli ni maajabu sana. Naomba ongee na mama yangu asiniogope, mimi ni mwanae.
Kusema ukweli, yani hapa akaniulizi tu, kangejua mimi tayari hapa nimeshaachia vitu. Yani hapa naogopa sana jamani, nimepambana mimi. Nilijua tu ni mbwembwe za huyu, kumbe ni kweli. Sijui nikimbie, sijui nibaki tu nijikaza. Unajua mimi ni mtu mzima eh. Mungu naomba unisaidie, nisaidie Mungu wangu, nisije nikazimikia hapa kakanifanya jambo baya. Hivyo ni mtoto kweli huyu? Hapa nitakuwa nazungumza na jini, ni mtoto kweli? Mungu, maajabu gani haya? Alafu eti kanajua vitu vingi, alafu mbona kanazungumza kama kamtu kazima hivi? Unajua ni maajabu. Yaani ninajuta kwa nini nimekuja tu, yaani kwa kweli. Yaani hapa mkojo tayari na nahisi vitu vikubwa vinataka kutoka huko nyuma. Mungu, Mungu naomba unisaidie. Nitie ujasiri angalau niweze kuongea nako kasi nione mimi wa ajabu.
Bibi, mbona kama unazungumza peke yako? Kwani unaniogopa? Eti bibi, unaniogopa? Naomba niambie kama unaniogopa tafadhali. Lakini nikwambie, nikuondoe hofu bibi. Usiniogope tafadhali. Mimi mbona ni mtu wa kawaida. Usiwe na hofu. Usiwe na hofu kabisa. Nimesikia ukiwa unazungumza. Unasema eti mimi ni jini au ni mtu? Mimi ni mtu bibi. Usikimbie tafadhali. Nakuona kabisa unataka kukimbia.
Hapana, utakuwa umeninoti vibaya. Alafu umewezaje kusikia mimi nilikuwa nanong'ona eh? Hivi we katoto, ni kweli wewe ni katoto kweli? Unajua mimi nilikuwa nanong'ona kimoyomoyo, sasa umesikiaje? Mimi nilikuwa naimba. Nilikuwa naimba tu wimbo. Hata nilikuwa sizungumzi haya, yaani hapo na umekosea bana, shosti.
Lakini mimi nataka nitoke kidogo. Naomba tuendelee na mama yako, sawa? Nimepigiwa simu ya dharura hapa. Nitarudi baadaye. Nimependa sana kukutana na wewe na nimefurahi mno. Kwanza natamani muda wote niwe na wewe, sawa? Lakini acha niende. Niende kwanza, nitarudi. Nimepigiwa simu. Eti nimepigiwa simu. Nimetumiwa SMS.
Ni ya kweli hayo bibi, mbona hata sikuoni ukiwa na simu hapo? Nani kakupigia simu? Na simu yako iko wapi? Eti unasema umetumia meseji. Ah, bibi acha utani. Nimefurahi kukutana na wewe. Sitaki kabisa bibi yangu uniache. Leo nitashinda na wewe. Nina mambo muhimu sana ya kukueleza. Sitaki utoke kabisa bibi, sawa eh? Mama, mbona hausemi kitu? Naomba mama uzungumze kwanza, alafu bibi usiondoke.
Na nikasema nibaki. Labda kama mimi ni chizi. Lakini kama na akili zangu timamu hapa sio pa kukaa. Kwa elini.
Mbona mama amekimbia? Lakini kwambie kitu wewe mtoto. Wewe sio mtoto, lazima nikwambie ukweli. Wewe sio mtoto wewe. Naomba urudi ulikotoka. Rudi ulikotoka nasema. Kuanzia leo mimi na Ashumu sikuwa na mimba, sikuwa na mtoto. Toka kwangu, pumbavu. Yaani mtu ambaye nilikuwa namtegemea amekimbia. Sasa mimi nitafanya nini sasa? Kwa nini mama mkwe amekimbia? Umeona sasa ulivyo ajabu. Kama mama ameshindwa kuvumilia haya na uzee wake wote na zile mvi zake, leo mimi nani nivumilie? Hapana, naomba rudi ulikotoka, rudi ulikotoka haraka.
Nirudi nilikotoka? Sasa nitawezaje kurudi? Makubwa haya jamani, mimi ndo kwanza nasikia. Wewe si ndo ulinizaa? Basi achama nipite kama naweza nikapita kwenye hilo domo lako. Mbona unaongea vitu ambavyo haviwezekani? Mimi ni mwanao, nitabaki kuwa na mwanao. Nikwambie tu kitu, hauwezi ukanipeleka popote. Nitakuwa na wewe mama, ninakupenda sana mwanao. Alafu kuhusu bibi kuondoka, ondoa hofu. Yupo tu hapo nje amekaa. Sijajua ameshangazwa na nini, lakini hawezi akaenda mbali, lazima atarudi tu hapa. Ameenda nje kupungwa upepo. Ondoa hofu mama, haipo mtu akuweza kunikimbia mimi. Kwani mimi na maajabu gani sasa? Na maajabu gani? Ningekuwa nimezaliwa na mtu wa ajabu, ningekuwa na maajabu. Wewe mama si ni wa kawaida tu. Naomba ukae hapo na mazungumzo kidogo na wewe. Nataka kuna vitu tuviweke sawa. Mama, unataka kunichanganya.
We, usinichezee. Nani akae hapa? Yaani siwezi.